Wakili wa serikali Shedrack Kimaro amedai mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Nyigulila Mwaseba kuwa washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matano, ambapo shtaka la kwanza ni la kusambaza dawa hizo, ambapo wanadaiwa Aprili 5, 2011 wakiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam walisambaza dawa hizo katika bohari ya dawa MSD makopo ya dawa 7776. Amedai kuwa dawa hizo muda wa kutengenezwa ulikuwa Machi 2011 na muda wa kuisha ni Februari 2013. Na katika shtaka la pili wanatuhumiwa kusambaza dawa hizo bandia makopo 4476 MSD Aprili 11, 2011 wakiwa Dar es Salaam. Na katika shtaka la tatu Madabida, Shamte, Msofe na Shango wanatuhumiwa kati ya Aprili 12 na 29 mwaka 2011 walijipatia shilingi milioni 148.3 kutoka MSD wakijaribu kuonyesha kuwa fedha hizo zilikuwa halali kwa malipo. Wakili Kimaro amedai kuwa katika shtaka la nne la uzembe wa kuzuia kufanyika kwa kosa linamkabili Materu na Mwemezi ambao wote ni wafanyakazi wa MSD. Wanadaiwa kulitenda kosa hilo kati ya Aprili 5 na Aprili 13, 2011, ambapo washtakiwa hao wakijua kabisa kuwa dawa hizo ni za bandia walishindwa kwa nyadhifa zao kuzuia kitendo hicho kisitendeke. Na katika shtaka la tano la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 148.3 linawakabili washtakiwa wote, ambapo wanadaiwa kati ya Aprili 5 na Aprili 30, 2011 walisababishia hasara hiyo baada ya kusambaza makopo 12,252 ya dawa bandia za ARV. Mara baada ya washtakiwa kusomewa mashtaka hayo walikana kuhusika na tuhuma hizo. Hakimu Mwaseba amesema dhamana iko wazi, ambapo washtakiwa wanatakiwa wawe na wadhamini wawili wa kuaminika watakaosaini bondi ya maneno ya shilingi milioni 6 na kutoa shilingi milioni 12 taslim mahakamani au mali isiyohamishika yenye thamani ya fedha hiyo, ambapo baada ya hakimu kusoma masharti hayo walioyatimiza masharti yao ni Madabida na Materu na wengine wamepelekwa rumande na kesi hiyo itatajwa tena Februari 24 mwaka huu. Wakati huo huo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa majengo Tanzania TBA Makuba Kimweri na msanifu mkuu wake Richard Maliyaga wameachiwa huru katika kesi iliyokuwa inawakabili ya kutoa kibali cha jengo refu lililojengwa jirani na Ikulu bila kufuata utaratibu, na wameachiwa huru baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 15 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka matano yaliyokuwa yanawakabili. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.